Tukianza na pongezi kwa Diamond Platnumz kwa kuweza kuchukua tuzo ya MTV EMA dhidi ya washindani wake Burna Boy Grammy, ambaye tunafahamu ni moja ya msanii mkubwa sana kwa Afrika, lakini mbele ya Diamond katika kipengele cha Best Live Act, basi unaambiwa Burna Boy Grammy hakuonekana wa maana mbele ya Diamond katika kipengele hicho. Lakini kubwa kuliko bana, tuko na taarifa ambayo Mwijaku anazidi kuisambaza kwamba Diamond anatafuta kiki na ni muongo tena mnafiki aweza kusema kwamba alikuwa ameweza kupoteza bilioni 4 ambazo aliweza kufanyia ubadhilifu katika swala zima la kuweza kununua ndege yake ambayo inasemekana mpaka taarifa serikalini iko, yaani katika moja ya mawaziri ambao wanazidi kufuatilia kesi ya Diamond Platnumz. Lakini bwana, katika watu ambao kidogo hawajapendezewa na tukio hilo alikuwa ni Baba Levo ambaye tunafahamu bwana ni chawa WCB. Sasa kwa kitendo ambacho aliweza kukizungumza Mwijaku na kuzidi kusambaza kupitia mtandao wake wa Instagram ni kama kimezidi kuleta moja ya mgongano katika uongozi wa WCB, kwa sababu inafika kipindi ambacho huenda Mwijaku akawa anazidi kutengeneza ile legacy ya maneno ambayo ya kuweza kuaminisha watu ili hali kwamba sio ya kweli, kwa sababu Diamond alizidi kusisitiza ni kwamba ilifika hatua kwamba tayari aliweza kusaidiwa na hata kiongozi wa serikalini kati ya kuzipata zile pesa zake za bilioni 4 ambazo aliweza kuamua kabisa kuweza kununua private jet ambayo kiuhalisia kila moja ambaye anazidi kushawishiwa na maneno ya Mwijaku, inasemekana kabisa kwamba Diamond ni mwongo, lakini pia ni moja ya msanii ambaye ameshazoeleka katika swala zima la kutafuta kiki. Na kiuhalisia kwa upande wa WCB fanbase na hata kuanzia na uongozi wa WCB unazidi kuliweka wazi, kwa sababu kupitia hata Babu Tale na hata Mkubwa Fella walizidi kulisema kwamba Diamond katika hilo ni kiuhalisia kwamba yani bilioni 4 kwa upande wa Diamond ni ishu ya kawaida sana, na hata Baba Levo katika interview yake anakwambia Diamond katika maisha yake ana zaidi ya bilioni 80 na kuendelea katika nyumba yake. Kwa hiyo kwa swala dogo kama la bilioni 4 ni jambo la kawaida sana.